Kuna mtumishi mmoja wa nyimbo za Injili amewahi kumpiga makofi mchungaji baada ya kumwalika, alafu akumpa hela ya kutosha. Kaenda kaimba muda mrefu, katoka jasho, mchungaji akampa 20,000, akaiona ni ndogo, akakunja, wewe mchungaji, wewe una. Alafu mkialikwa mnasema hii ni kazi ya Mungu, ni huduma, mkitoa hela ndogo mnanuna. So nataka kujua kwa nini huwa mnadai kwamba hii ni kazi ya Mungu, ni huduma, alafu mkipewa fedha ndogo au wasipokuwa na fedha ni ya mwendi? Kwa wewe kwako fresh, hautapiga mchungaji ngumi, hautanuna ukipewa hela ndogo, hautanuna ukipewa Bwana Yesu asifiwe, mtumishi, tumependa huduma yako, karibu tena siku nyingine, na umejigharamia mafuta. Au unawaambia nini wachungaji ambao wanaalika waimbaji wa nyimbo za Injili makanisani kwao alafu hawawapi chochote, unawaambia nini? Sawa, na Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Wakipelekwa hawapelekwi na hawapewi chochote. So unawaambia nini wachungaji? Na wachungaji mnaonisikiliza hapa, kuna mwenzenu alikudwa akapigwa makofi kwa sababu hakutoa hela kwa mwimbaji. Haya, hawa hapa.
Mimi nashauri wachungaji kuwawezesha waimbaji. Sasa maana unamwalika mwimbaji anatoka sehemu, anatoka mbali, anakuja kanisani, anaimba, watu wanaponywa kupitia hiyo nyimbo. Kwa hiyo kukubali tu kuwawezesha, kumwezesha nauli, labda kumwezesha nauli, bwana tunakubali, tumekubali huduma yako, tumeipenda huduma yako bwana, naomba tukupe labda hii nauli ya kurudia, au hata kumwalika kwenye meza mkala pamoja mchungaji, wazee wa kanisa, mkafurahi kwa pamoja, pia ni inatia moyo waimbaji.